Saizi. Poleni, poleni sana. At least leo naweza nikaona sauti yangu inatoka. Jana ilikuwa hali mbaya zaidi. Kila tukikumbuka, kila tunapokaa, kila ninapokaa, moments zinazonijia ni zote ambazo tulikuwa na rafiki yangu. Yaani ninapopewa mic hivi niongee chochote juu ya kifo cha rafiki yangu Mandojo, yaani najikuta nataka niongee mengi. Kuna mengine yana masiala, kuna yani ambayo sijui nisemaje. Yaani kuna vitu vingi vinakuja mpaka kama vinapandiana. Sijui nakuwa na sijui niseme neno gani. Kuna labda niongee moja la masiala kwa sababu kakaangu Sogi yuko hapa na tunasema tunafurahia pia uhai wake hapa duniani. Maana sio tu kuumia, lakini maisha aliyoishi duniani Mandojo nadhani yameinspire watu wengi na watu wametamani kuwa kama yeye wengi. Ila tukio tukutana na kaka mkubwa Soggy Doggy, yeye katutangulia kwenye game. Katibu wetu wa Umoja wa Wasanii Tanzania. Yeye katangulia kwenye game kama unavyofahamu, enzi za kibanda cha simu na ngoma nyingine nyingi ambazo amewahi kufanya kaka mkubwa Sogi. Lakini hakuwa anajua kama amepitwa miaka na rafiki yangu Mandojo. Sasa Sogi wewe ni mkubwa kwenye game, lakini ni mdogo wetu kwa sababu mimi kweli umenipita miaka. Lakini care of Mandojo nilikuwa na kugaragaza mbaya. Siku zote nilikuwa nikimwona Sogi namwambia mdogo wangu Sogi vipi? Ah, Domokaya wewe ni mdogo sana. Namwambia hapana. Care of Mandojo wewe ni mdogo wetu Sogi. Kwa hiyo napendaga kutania utani kwa sababu unapokutana na brother ni a good memory of mimi Mandojo na Soggy Doggy, kwa sababu pia tumeshiriki kwenye wimbo mmoja unaitwa Story. Nadhani watu mnaufahamu. Ni story ambayo Sogi alitusimulia, story akikumbuka yeye analia, story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Eh baba. Na Mandojo alipenda sana huo msemo wa eh baba. Sio tutauenzi huo msemo au vipi? Na watu wangu wote mseme tu eh baba, tuendelee kumuenzi na kumuombea, tumpumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amwangazie mwanga, amfungulie milango ya mbingu, kwa sababu Dojo hakuwa mtu mbaya. Sema eh baba. Asanteni sana.